NAJMA!
Ah, vipi mwanangu?
Poa kama kawa mwanangu, ni aje?
Aisee fresh.
Niambie mwanangu kitambo.
Ah, fresh mwanangu, mmeadimika ujue.
Ah, harakati tu mwanangu za mtu mweusi, si unajua?
Na ile mishe tuliongeaga kipindi kile umesusa kabisa, umeacha.
Ah, feeling unajua bongo na inai sometimes kichwa kina mawazo sana rafiki yangu.
Ah, live mwanangu, maana mambo yenyewe hayaeleweki ndugu yangu ujue.
Yeah. Sana sana.
Da, sema leo kijiweni kumepoa kinoma bwana.
Ah, kijio kimepoa sana.
Maana huyu jamaa yetu yani toka alivyotukuta ile tukio kipindi kile.
Yeah. Ah, mwamba wetu dozi.
Eh.
Ah, kweli mwamba onekani hivi yuko wapi?
Da, si mwamba alimuotea yule, atakuwa kapigwa chuma ni.
Ah, mimi mwenyewe nahisi kwa sababu matukio yake yanatisha sana.
Ah.
Sana mwanangu.
Yaani jamaa hewani hapatikani, maskani hatokei.
Yeah.
Da, si vipi yani mwana.
Sasa unajua nini?
Mm.
Hebu tupange siku tukiwa na time tukamuulizie pale maskani kwao.
Ah, tutimbe kule uongo.
Tutime pale tuone dodosi mtaani watatusowesha tu kwamba mwamba yuko wapi. Tutajua fununu maana sisi hata hatuelewi mwamba yuko wapi.
Live mwanangu, maana da kumepoa kinoma.
Sana.
Sema mwanangu, mimi nina mchongo fulani hivi. Da.
Mchongo gani tena mwanangu? Maana una maidia mengi, mimi huwa nakuelewa sana.
Mwanangu, mimi nataka tuibuke nje. Maana mbongo hapafai.
Ah, yaani nje nje ndani nje nchi.
Nchi za nje nje wapi bwana?
Mwanangu una harakati kama zangu.
Eh, tunyoke hata masauzi huko mwanangu, unajua hizi bode zetu mwanangu tukitimba kule.
Ah, yaani mimi nikwambie siri.
Eh.
Mwanangu mimi ndoto za thousand naziota kila kukicha.
Eh, mwanangu tuibuke kule angalau tupate hata madili makubwa makubwa, maana hapa bongo kama ndio hivyo bosi wetu haonekani.
Si unajua na ugonjwa wangu mimi.
Hatuna jipya.
Sitamani kuja kuwa demu wa kibongo.
Ndoto zako wewe sio ni wazungu.
Sijui umenielewa? Kwa nahisi nikifika kule nitakuta hata na mabaki ya mzungu.
Umeona?
Lazima nitapata mabaki ya mzungu.
Live mwanangu, mimi sikufichi.
Sababu bongo hapo ukimwona mzungu bongo kachelewa.
Umeona?
Lakini tukizamia kule, wewe mzungu atakaje bongo rafiki yangu?
Alafu hao watakuwa ndio wale maskini wanaotoka kule wanakuja huku. Hawezi wakakutoa maisha yale. Tuwakute kule kule.
Inabidi tupige hatua. Kwanza watajua nauli tulizotumia. Ah, basi na sisi kwetu hamna njaa.
Umeona? Live mwanangu, mimi nakukubali sana mwamba wangu.
Sana tu mwanangu.
Yaani sikunji wala sinanili, mambo yamenyoka hivi.
Mani, wewe mwenyewe una ndoto kama zangu. Hii bodi sio ya kukaa na Mswahili. Mswahili mnadagaa. Hata nizalia watoto wala miogo. Umeona?
Sema mwanangu fresh ndio hivyo, tukiwa tunakutana hivi maskani, tunabadilishana mawazo nini, si unajua?
Bonge la point sana.
Yeah man.
Mimi leo katika mawazo niliyowahi kuyatoa inabidi tupange tunaondoka ondokaje.
Ah, yani ni nganga, yani iwe kwa lori, iwe kwa ndege, iwe kwa nini.
Umeelewa?
Yaani kikubwa tufike South.
Yaani kitakachofuatia tutamfuata hata bosi wetu yule Mwarabu yule.
Mwarabu yupi?
Umenielewa? Yule bosi wetu Mwarabu ambaye anatukubali yule mwamba.
Ah, yule anauza mafuta. Ah, umenishtua nikajua yule tuliyomtekea demu wake yule.
Yule inatakiwa yule hapana, yule ana njaa.
Umeona?
Ukiona Mwarabu analilia mapenzi ana njaa. Wewe ushaona Mwarabu analilia mapenzi?
Live mwanangu. Ah, yule jamaa anauza mafuta yule atatutoa mwanangu.
Yule tunamuomba nauli.
Eh.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita sharukaniwavingunguti.